Mheshimiwa Spika, katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 ilielekeza serikali kuhakikisha inaongeza ofisi ndogo za ubalozi kule Zanzibar, lakini pia ni mashirika pamoja na taasisi za kimataifa. Swala la mwanzo nilikuwa nataka kujua ni je, kuna ofisi ngapi na mashirika mangapi ya kimataifa ambayo yamefunguliwa kule Zanzibar? Swala la pili, Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka kufahamu ni sababu zipi ambazo zimepelekea kufungwa kwa ofisi ndogo ya ubalozi wa Egypt kule Zanzibar, ukizingatia Egypt ni nchi ya mwanzo baada ya mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 64 kutambua mapinduzi ya Zanzibar, na kipindi chote imekuwa ikiisaidia sana Zanzibar katika sekta ya elimu na kilimo. Je, ni sababu zipi zimepelekea ofisi hii kufungwa ambayo iko takriban miaka 40 sasa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, mbali na konsel kuu ambazo ziko Zanzibar, lakini pia kuna ofisi za mashirika ya kimataifa hususan ya UN kama vile UNDP, UNESCO, UNAIDS, UN Women, UNDP, FAO, ILO na nyinginezo. Kuhusu nchi ya Misri kufunga ubalozi wake Zanzibar, kufunga ni ubalozi wake mdogo Zanzibar, katika ulimwengu wa kidiplomasia kufungua na kufunga ubalozi ni suala la kawaida, na mara nyingi sababu zinazopelekea nchi kufunga ubalozi au ubalozi mdogo inakuwa katika kwanza ni kutetereka au kuharibika kwa mahusiano baina ya nchi na nchi, na lakini pia kubadilika kwa mwelekeo wa nchi kistratejia na kimaslahi. Lakini pia kuna suala la usalama na mwisho pia kuna suala la uchumi katika kubana matumizi. Kwa upande wa Misri hawakueleza bayana sababu zilizopelekea kufunga ubalozi wao mdogo Zanzibar kwenye miaka ya 90. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba kulieleza bunge lako tukufu kwamba mbali na nchi ya Misri kufunga ubalozi wake hapo Zanzibar, lakini uhusiano kati ya Zanzibar na Misri umeendelea kuimarika hadi siku hadi siku, na pia wameweza na wanashirikiana katika masuala mbalimbali ya kimkakati kama vile kilimo na elimu. Asante sana Mheshimiwa Spika.
AzamTV, burudani kwa wote.